Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na tuzo za mwezi wa 12 kwa mwaka 2024 ambapo zimedondokea ndani ya klabu ya wananchi Young Africans kwa maana ya tuzo ambazo za ligi kuu ya soka ya kandanda ya Tanzania bara, ambapo kocha wa Young Africans Sead Ramovic amechaguliwa kuwa kocha bora wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara kwa mwezi Disemba akiwashinda Fadlu Davids kutoka Simba Sports Club, lakini pia Rachid Taoussi kutoka Azam FC aliyoingia nao fainali katika mchakato wa tuzo wa mwezi wa 12 unaofanywa na kamati ya tuzo za TFF. Ramovic aliongoza Yanga kushinda michezo yote minne iliyoongozwa kwa mwezi huo na kupanda kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya kandanda Tanzania bara, lakini pia Yanga ikiifunga Tanzania Prisons mabao 4-0, lakini pia ikiifunga Dodoma Jiji mabao 4-0, ikiifunga pia Mashujaa mabao 3-2, lakini pia Fountain Gate mabao 5-0. Yes, hiyo ni coach, hiyo ni kwa upande wa Sead Ramovic, kocha mkuu na kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini pia kwa upande wa mchezaji bora imekwenda kwa Clement Waridi Mzize, ambapo ni mshambuliaji wa klabu hiyo, amechaguliwa kuwa mchezaji bora kwa mwezi wa Disemba. Lakini pia kwenye tuzo ya ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League kwa msimu 2024 2025 akiwashusha Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Feisal Mfetoto Abdalla kutoka klabu ya Azam FC aliyoingia nao fainali katika mchakato wa tuzo kwa mwezi Disemba uliofanywa na kamati ya tuzo ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Mzize alionyesha kiwango kizuri na chenye mwendelezo akitoa mchango mkubwa kwa timu yake na kupata ushindi katika mchezo minne aliyowahi kucheza, akifunga mabao 4, lakini pia akihusika katika mabao mengine matatu na kuisaidia Young Africans kupaa kutoka nafasi ya tatu mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Yes, hizo ni tuzo ambazo zimeweza kutolewa kwa mwezi Disemba kwa mwaka 2024 ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho anaendelea kukifanya, lakini pia ikikumbuka amekithamini kabisa kulingana na ubora ambao unaendelea kuonyesha kwa wachezaji, lakini pia ubora ambao unaendelea kufanya makocha pia. Weka maoni yako hapo kwamba kwa Sead Ramovic, kocha mkuu na kikosi cha Yanga, anastahili kupata hiyo tuzo mbele ya Fadlu Davids, lakini pia mbele ya Rachid Taoussi. Lakini pia kwa upande wa mchezaji bora Clement Waridi Mzize anastahili kuchukua tuzo hiyo mbele ya Prince Mpumelelo Dube, mchezaji kutoka Young Africans, lakini pia mbele ya Feisal Feitoto Abdalla Zanzibar Finest ambaye ni mchezaji kutoka Azam FC. Wanastahili watu hawa kwa maana kocha Sead Ramovic, lakini pia mchezaji Clement Waridi Mzize. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.